Shukuru sana Askofu Mwaikali na viongozi wenzio kuipigania amani. Tulihofu sana namna gani utaweza kuepusha uvunjifu wa amani katika eneo hili ambalo lilikuwa tayari mioyo ya watu imevunjika na iko tayari kufanya lolote. Bwana amekisikia kilio chenu. Nitumie nafasi hii pia kwa ajili ya KKAM kwa kumtafuta kondoo mmoja aliyepotea na kuwaacha wale kondoo 99 kwa kuwa wako kwenye malisho yao. KKM mmejibia kiu ya watu hawa kuyanywa maji maangavu. Asanteni sana. Nikuhakikishie kiu hii ni kubwa sana. Tumesubiri kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 60, hatukubahatika kupata uhuru wa kuyanywa maji yaliyo maangavu. Nawapongeza kwa ukomavu, yani ninyi KKAM wa kithiolojia, hata kutambua kwamba askofu aliyewekwa wakfu wa mfuatano wa kimitume hakupo kutanguliwa bila sababu. Hapakuwa na sababu yoyote ya kumvua Askofu Mwaikali katika mfumo wa kimfuatano wa kimitume. Hapakuwa na sababu yoyote. Ninyi wenzetu umeonyesha ukomavu wa kiteolojia jinsi ya kuheshimu mifumo ya kikanisa ambayo haipaswi kutikiswa ovyo ovyo. Pendwa mkuu wa kanisa la KKAM, nataka nikuhakikishie kanisa hili kwa njia ya dayosisi hii limepata kibali na litakuwa na nguvu na litapanuka haraka sana. Kanisa lako limejibu kiu ya kufungwa kwao kwa miaka mingi. Waliutafuta uhuru, leo uhuru umepatikana na kiu halisi iliyosubiriwa inajibiwa na kanisa hili na dayosisi hii.